Utatoka kwa hii dini ndio utaniongelesha.
Daktari, niachilie.
Sioni. Sioni. Sasa daktari samea. Daktari samea, sioni. Daktari samea. Daktari samea.
Mimi nitawakabidhi katika mikono ya serikali. Si tulielewana, Sam?
Hapana. Daktari, daktari, daktari ni nini? Mbona tupate double punishment? Unataka kutuadhibu mara ngapi?
Mwachiliwe. Unataka mwachiliwe.
Mara ngapi?
Vitu kama hii alafu utaka uende tu uende ukae huko nje ukicheka.
Uendelee kufanya.
Nikufe Basi sasa si nikufe.
Kama tatu.
Ni nini hawa wananiambia sasa? Huh? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Eh? Nyumba yangu na nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
Haya, ni sawa.
Hata huna aibu.
Ni sawa.
Hata huna heshima.
Wewe nikosee heshima kabisa.
Tumeenda.
Tunaenda.
Hakuna Nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Tunaenda. Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini.
Ah,
Na ni nini anafanya hapa chini? Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
Ona, ona.
Wewe ni nani unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ona, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ah, wewe tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Hapana, siwezi toka nje.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tuko na Joan na daktari alikuwa amesema kwamba anatuletea yeye. Amefika, kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo, na tunaona kuna vitu ambazo amekuja nazo kwa wale ambao wameangalia, wametazama video ya jana. Alikuwa amekuja na hizi vitu kama daktari amemrudisha akasema kwamba hizo vitu haziko sawa, enda urekebishe ndio urudi tena. Na tunaona amekuja na bahasha kwa mkono. Tujui kama ni hizo vitu amerekebisha ama ziko vile zilikuwa, lakini tutajua. Ya, uko aje Joan?
Kwa mzima.
Uko salama? Asante sana kufika. Jana tukiwa hapa mwisho ulikuja na hizi vitu hazikukuwa sawa. Ni hizo hizo umerudi nazo na ziko sawa ama?
Hizi ziko sawa. Nilienda nikaleta zile ziko sawa.
Naomba upee daktari angalie kama ziko sawa tafadhali.
Yes, Joan. Habari ya leo?
Nzuri daktari.
Umekuwa wapi?
Nilikuwa nimeendea hizo document.
Na mbona jana hukuendea jana ukuje tu nayo mara moja?
Nilifika huko jana kwa Bakari nikapata kuna shughuli ilikuwa inaendelea na kuna documents zingine nilikuwa nimempea. So ilibidi ningoje amalize shughuli yenye alikuwa anafanya ndio tuongee, ndio nimweleze anipe hizo documents hizo zingine.
Sasa wakati ulimueleza mlimaliza aje?
Alikubali na akanipatia.
Sasa umeamua kutoa na moyo moja ama bado uko na kinyongo na hii vitu?
Sina shida nayo, nimeamua kumpatia kila kitu chake.
Anakuwa na kinyongo aje na si vitu zake. daktari.
Umenipea mimi ama umepea dada yako? Unajua labda mimi unanipea na moyo moja, lakini huyu umpei na moyo moja.
Ni moyo moja tu daktari.
Hii mambo ambayo unafanya hiyo unaona ni sawa? Wewe kama wewe mwanamke tu ambaye uko na familia, unajua sasa hii boma yako imeharibika.
Si sawa kabisa, ndio maana niko hapa ninaomba msamaha unisamehe.
Na wewe unataka mwisho yako ikue aje?
Naomba tu unisamehe ili kila kitu irudi sawa.
Ndio mimi nakuuliza tu, wewe unataka mwisho yako ikue aje ama huwa unafikiria mwisho yako itakuwa aje?
Ndio maana nina
Kama hata hayuko ready kutoka kwa hiyo kanisa. Hapo ndio nataka uishi.
Uko tayari kutoka kwa kanisa ya Bakari?
Mimi niko tayari.
Unaona mali yako? Unajua nini imemfanyikia hapo?
Na wanafanya nini hapo?
Joan, Unajua, wacha nikuambie kitu moja. Hii tamaa ambayo uko nayo ndio ambayo inakufanya ufanye vitu kama hizi. Sababu huyu ni dada yako na huyu ni damu yako, na hawa watu ambayo unaona hapa, hawa ni tuseme ni wapita njia. Na kila mtu kwa hii dunia unajua huwa anakaa mahali ambapo anafaidika. Na hawa watu si ati wanakaa na wewe sababu wafaidiki kutoka kwako. Wewe unajua biashara ambayo Bakari anafanya, mbali na hii ambayo mnafanya hii, unajua vitu vingine ambayo anafanya?
Sijui daktari.
Na umewahi jiuliza?
Hapana.
Hii vitu ambayo huwa mnatoa kwa hii viungo ambayo huwa mnatoa kwa mwili ya watu, unajua huwa unajiuliza inaenda wapi?
Mimi sijawahi jua kama hiyo nini huwa anapelekanga mahali. Si tunajua tu ile inafanyiwa kwa maombi hivyo, na pia inasaidia mtu kama ako na shida anatoa maybe hiyo kama iko inatumika kwa kufanya tambiko mahali ya kusaidia mtu tu. Sijawahi jua penye anapelekanga.
Unajua huyu mtu anawatumia. Unajua kitu kama hiyo.
Hata mi nimeshangaa kusikia hiyo.
Na hii ni nini ambayo iko hapa hii?
Hiyo yenye iko hapo hiyo ya red unajua ni nini?
Sijajua ni nini.
Haujui jana ulikuwa wapi? Jana jioni umeshinda wapi?
Jana jioni tulikuwa pamoja, tulikuwa tumeenda kuangalia hizi makaratasi, hizo documents ndio nilete leo.
Jana ulikuwa nao.
Jana nilikuwa tu na Sam jana.
Si ulisema hivi tu uliendea kwa Bakari.
Umesema zilikuwa na Bakari.
Nilipita nikachukua kwa Bakari then nikaenda kwa Sam.
Baada ya hapo, huyu mtu ambaye amelala hapo unamjua?
Hebu muangalie vizuri.
Sio ni Helen, ule msaidizi wa Sam.
Ha?
Huyu ni Helen.
Unamjua jana mmekuwa na yeye.
Tulikuwa na yeye jana.
Jana ulimuona mahali?
Nilimuona akiwa kwa kanisa.
Na nini ilikuwa inaendelea hapo kwa kanisa kwa Helen?
Jana kulikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaendelea na alikuwa na Bakari. Bakari ndiye alikuwa anamshughulikia kwa maana alisema alikuwa anahitaji, alikuwa anasikia nini, alikuwa na uchungu kwa tumbo. Daktari Bakari akasema wacha amsaidie kutoa uchungu. Sasa ndio hiyo akaanza kumuombea akimfanyia hizo mapandiko.
Unajua mambo, ukianza kusema mambo na maombi na unajua ni nini ambayo huwa inaendelea kwa hiyo kanisa yenu, unajua unanikasirisha.
Sitaji mambo ya maombi hata tafadhali. Sitaji tena maombi.
Mbona utumie jina maombi na unajua ni nini ambayo inaendelea kwa hiyo kanisa yenu? Mbona usitumie tu lugha ambayo kila mtu anajua? Mbona useme maombi? Sema tu lugha ambayo kila mtu anaelewa ni nini ambayo iko kwa hiyo kanisa, sababu unajua kila kitu. Mbona utumie jina maombi?
Ndio maana ninaomba msamaha daktari kwa hiyo yote yenye tumefanya.
Msamaha hii msamaha kufanya vitu kama hii alafu unatarajia usamewe.
Tusamee. Kwanza mimi binafsi nisamee.
Utoe watoto ya watu figo, utoe watoto ya watu figo, uuze, uharibu maisha ya watu alafu useme tu nisamee hivyo tu.
Daktari, hata huyu hafai kusamehewa.
Hatukuwa tunajua kama Bakari anauza daktari.
Wewe hata unaona chenye alifanyia mpaka mtoto wake.
Hatukuwa tunajua kama huyu Bakari huwa anauza hizo figo. Si tunajua tu zinachukuliwa zinatumika kufanya hizo matambiko zile za nini za shrine.
Mimi unajua mahali imefikia. Mimi nimeona nyenye, nimejaribu kuwapea warnings, nimewapea warnings, lakini nimeona mahali imefikia, naona ni kama tuko tunashindana, na ndio leo nilisema kwamba sibakishi mtu.
Tusamee daktari.
Sijui kama unaona leo nimekuja nikiwa tofauti. Leo nimekuja kama nina hasira mingi, sababu hii vitu kama hii ni kiumbe ika hapa. Hii ni uhai ya mtu mmetoa tu, alafu unatarajia unasema tu tusamee na niwaachilie tu muende kuendelea kufanya vitu kama hii, kuendelea kuhangaisha ulimwengu. Hata ingekuwa ni wewe ungekubali.
Tusamee tu daktari.
Unajua wewe si mtoto mdogo. Unajua ingekuwa ni mtoto ukimwambia kitu leo si dakika ngapi amesahau, hiyo inaeleweka, lakini wewe ni mtu mzima, mtu ambaye una akili timamu, unafanya kitu ambaye unajua. Kabla ufanye kitu akili yako umefikiria na unajua hii kitu ambaye nafanya ni mbaya. Kama vitu kama hii ulikuwa unakatalia nini? Hii mali unajua vile imetafutwa.
Na si yake. Unakatalia vitu vyenye hata si jasho yako.
Hii mali unajua ilitafutwa namna gani? Hmm? Nakuuliza hii mali unajua ilitafutwa namna gani?
Daktari sijui.
Si wazazi walikupeleka shule ukakataa, ukaenda tu starehe zako ukapata mimba ukaacha shule. Si wakakurudisha tena shule ukakataa.
Ni kweli.
Na mbona ulete uadui na dada yako, mtu ambaye ameamua kujinyima, ameamua kutafuta mali yake.
Samee, nilikuwa nataka tu nikampunish lakini sasa nisamee tu.
Sasa kama huyu ni dada yako unamfanyia hivi na watu ya nje
Nimekubali nimekosa.
Wacha mimi daktari alifanyia mtoto wake. Ni nini alifanyia mtoto wake?
na mtoto wako pia na watu wa nje, alafu bado unataka tu nikuachilie uende kuendelea kufanya mambo kama hii.
Damu yake yeye mwenyewe.
Na mambo ya mtoto tulishaelewana kwamba anabaki na Moureen. Usiulize, usiende kwanza kusumbua Moureen sijui nini.
Tulikubaliana hivyo.
Wewe unataka maisha yako ikuwe aje baada ya hapa?
Mi naomba tu nisamee kwanza, ukinisamea
Mimi nimekuuliza tu unataka maisha yako ikuwe aje baada ya hapa?
nitatoka huko kwa hiyo dini. Nitatoka.
Hujanijibu swali. Baada ya hapo unataka maisha yako ikuwe aje? Kulingana na hii dhambi yote ambayo umefanya, unataka maisha yako ikuwe aje?
Huyu bado ni kama hataki kutoka daktari.
Ama
Badala hata kuambia hata umsaidie hata atoke hata
sawa.
Unajua acha ni unaona Maureen?
apate kazi hata ajisaidie alee mtoto wake. Yeye bado anataka abaki kwa hiyo kanisa.
Moureen, unaona Joan huyu ni mtu mkubwa na ni mtu mzima. Haina haja sisi tumlazimishe kujiondoa kwa hiyo dini. Yeye mwenyewe atakaa chini afikirie kama anataka kujiondoa vile hapa Helen amekaa chini akajifikiria.
Na mwingine pia mwenye alikuja hapa ule ambaye tulipata pale kwa nyumba.
Amsha hao watu waambie wakuje wakae hapa.
Sasa wewe ukiwa uko comfortable nayo kutoka kwa dini, tafutana na daktari. Kama hauko sawa, hatutakulazimisha saa hizi kutoka.
Na mimi si ati nabembeleza hao, sababu mimi hii kitu kwanza ambayo wamefanya hii ndio imenikasirisha sana. Nataka hii grupu yake ikuje hapa niweze kuwasomea mashtaka wote.
Unajiombea msamaha ama unaombea watu wengine?
Mi najiombea msamaha daktari.
Na mbona unasema awasamee?
Mbona unasema mbona unaingiza wengine ndani?
Mbona unasema awasamee?
Huwezi jiombea msamaha wewe mwenyewe.
Tulikuwa na wao kwa sababu mimi na wao tulikuwa wote tuko pamoja.
Kwa hivyo bado hutaki kutoka kwa hiyo dini yao.
Amuka ukuje, amuka mkuje huku.
Daktari, sina nguvu kabisa.
Kuja hapa, kaa hapa hivi. Nataka niwahukumie nyinyi wote.
Na Bakari mbona ako na hii nguo leo? Na avaangi hiyo nguo?
Si umuulize ni mtu wako. Si umesema wewe unawaombea msamaha pia hao.
Hii nguo ni nguo ile anafanya ile wakati yenye anafanya ile tambiko lake.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja, kuja, kuja wote.
Waulize.
Nataka wakuja wakae hapa hivi. Sababu hii mambo nataka niwahukumie wote.
Kaa tu chini hapo. Na nusu usikanyage nini? Usikanyage nini yako.
Kaa hapa. Ndio huyu Bakari kiongozi wenyu ambaye mmekuwa mnaabudu, ambaye mmekuwa mnaheshimu, ndio huyu hapa leo. Mwambie afanye jambo sasa. Mwambie awakomboe watoe hapa.
Vile mlikuwa mnamsifu. Mlikuwa mnamsifu.
Ndio huyu Bakari, nataka mwambie awaondoe hapa, awaondoe hapa.
Kama ndiye alikuwa Mungu wenu.
Bakari ndiye alikuwa ni tegemeo letu, sasa ona vile yako hata tunashindwa vile tutafanya.
Samu kuja hapa. Kuja hapa.
Sam, karibia tu hapa kwa daktari.
Hizi vitu unazijua? Hizi vitu unazijua?
Nazijua.
Ilikuwa ni nini? Ni za nani na ni nini?
Hizi ni documents za nyumba na kanisa.
Na zilizunguka aje kutoka kwa mikono yako mpaka zikafika mahali zimefika?
Ni za nani?
Mimi nilizitoa kwa Mo juu alikuwa ameniamini na akasema amenikabidhi. Alafu mimi nikapotosha hiyo imani yake, nikamkabidhi dada yake hapo.
Lakini zilikuwa zake. Mbona ulikuwa unampatia na zikuwa zake?
Aliniambia, alafu unajua nilimwamini sana sana kabisa.
Kunishinda mimi mwenye nimetoa pesa.
Na tumekubaliana hivyo, mimi ndio nikae tu nazo.
Makosa si yangu, mimi nilikuwa very vulnerable.
Weka hapa ndani. Weka hapa ndani. Chukua hii weka hapa ndani. Nataka upatie mahali, upeane mahali zilitoka. Nataka upeane mahali zilitoka.
Saidia.
Mo, nisamee.
Saidia.
Sikupenda kwangu.
Samuel, sababu kuna vitu ambaye nataka, kuna vitu ambaye umekuwa unaficha Moureen kwa muda. Hiyo pesa ambayo alikuwa anakutumia ujenge kanisa, ulijenga kanisa?
Kusema ukweli daktari, hiyo kanisa sikujenga.
Moureen, unasikia?
Kwa hivyo pesa ulipeleka wapi yenye ilikuwa ya kanisa na shamba? Tulinunua shamba na tukajenga kanisa. Milioni 7 yote ulipeleka wapi Sam?
Wanajua wote hata pamoja na huyu dada na mke wake huyo wanajua ni nini ambayo alikuwa anafanya.
Ndio sababu alikuwa hata hataki kunionyesha mahali hiyo shamba iko. Nimekuwa nikimwambia daktari nionyeshe.
Naona akiangalia Joan. Kwani ulipea Joan pesa?
Joan, nisaidie tu tuseme ukweli. Mimi nimechoka, nataka maisha yangu irudi kawaida jameni. Joan, tusaidie. Rudishia tu Mo. Daktari ametulemea nguvu kabisa, mimi pamoja na Bakari. Tafadhali, tafadhali Joan, tuko chini tayari.
Nataka mimi niko nauliza wewe, hiyo mambo yote hiyo Kiswahili mingi mimi hainisaidii.
Useme tu mahali mlipeleka pesa.
Nimeuliza hiyo pesa ambaye ilikuwa ya kanisa iko wapi na ilifanya nini?
Iko wapi? Milioni 7 daktari.
Hiyo pesa hatukujenga hata hiyo kanisa. Tulijenga hoteli.
Sasa unaona.
Na hiyo hoteli tulijenga huko.
Mlijenga wapi? Hapo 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 bado.
Hapo hapo tu.
Mahali mlikuwa mnafaa mjenge kanisa.
Sasa hiyo hoteli ishaisha na tunafungua miezi 2 hivi ijayo tutakuwa tumeifungua, lakini bado vitu za ndani tu ndio hazijawekwa, lakini kuisha nje ishaisha.
Sasa bado mko na plan za kufungua tena na vitu zinarudi, unaona vitu zikirudi.
Sasa hiyo sasa ndio tulikuwa tunarudishia Moureen hiyo hoteli.
Hiyo mambo ya kufungua hiyo hoteli, mambo ya kufungua hiyo hoteli msahau kwa saa hizi kwanza.
Mlienda mkajenga mpaka mmeweka hoteli kwa bali nimekuwa nikilipa pesa.
Moureen, ni kitu ile mimi nitaongea sababu hao watu wamenihangaisha na wamekuhangaisha, na hata kurudisha hii vitu si ati wamerudisha ili wamesarenda. Hao watu unajua wameona mimi niko kwa hii kesi na mambo yao yote nimewakalia tu, nimewakalia. Hakuna siri ambayo wanafanya mimi nikose kutoboa.
Daktari tusamee.
Na hii vitu wameamua kurudisha tu ili mimi ni Moureen nipe Moureen ili mimi niondoke waendelee kufanya vitu yao. Si ni hivyo ndio mlikaa chini jana mkaongea?
Tuliongea hivyo.
Na wacha niwaambie kitu moja. Mimi vile niliingia kwa hii kesi niko na nyinyi mpaka mwisho.
Lakini si tumerudisha hizo vitu zake. Si tuachilie sasa pia sisi.
Ndio
Si
Samea.
nimewaambia mimi niko na nyinyi mpaka mwisho. Hakuna
ile
Wewe
kitu ambaye ninawaachilia.
ambayo tumerudisha.
unashinda ukisema wawasamee, kwani hutaki kuachana na hawa?
Ile tuko na wao hapana,
Mimi nataka wewe kama dada yangu
So bado nawatetea
bado tuko na wao.
muachane. Mbona bado unawatetea?
Bado tuko na wao.
Joan, bado anawatetea.
Bado tuko na wao.
Ndio maana nimemwambia mambo ya Joan tuachane nayo. Ye mwenyewe afanye kitu anataka nani
Hata mimi
Ndio maana mimi nasema
Moureen.
nimeshangaa mbona bado anawatetea.
tumerudisha kila kitu yako. Ni nini tena nini sasa wewe Moureen? Tumekurudishia na hiyo ni mali yako.
Kitu ile mimi nawaambia, kitu ile mimi nawaambia na nawaelezea nyinyi wote kwa jumla, kwa hiyo hoteli mtu asikanyage hapo.
Si utuache basi.
Sababu hiyo pesa hakuna pesa ya mtu hapo, hiyo pesa yote ni pesa ya Moureen. Si ni ukweli?
Ni ukweli daktari, hiyo ni pesa yangu.
Tunaelewana Sam?
Samuel, umesikia?
Naam, tunaelewana daktari.
Kwa hiyo hoteli mtu asikanyage hapo. Umesikia John?
Naelewa daktari.
Na kitu kingine, mambo ya huyo mtoto ambaye nilipea Moureen, mtu asijaribu kuuliza yeye kitu. Mtu asijaribu hata msahau kama mko na mtoto. Umesikia?
Naam, naam daktari, nimekusikia.
Unajua nyinyi mnaitika tu hapa. Mimi sasa nimewaambia sibembelezani na nyinyi.
Daktari, mimi hata mimi nimechoka,
Nimekusikia.
Na
nimechoka kupigana na wewe. Kila mara napigana na wewe mimi nashindwa,
But kama
kitu ingine ambayo imebaki,
nimechoka.
umechoka, mbona usiachane na hiyo kanisa kama umechoka? Sababu hizo ndio vitu zinafanya uchoke. Mbona huwezi toka kwa hiyo kanisa Sam?
Mo huwezi elewa, ni kitu nye siwezi
Hawezi elewa.
kitu kingine ambaye ninawaelezea sababu nyinyi wote unajua makosa yenu na kila kitu ambaye mmefanya, hii yote ushahidi iko, na hata mtoto pia alikubali kutoa ushahidi.
eleza.
Na nadhani mlikumbuka vile nilisema mimi nitawakabidhi katika mikono ya serikali. Si tulielewana Sam?
Hapana, daktari, daktari, daktari ni nini?
Hapana, tusamee. Daktari, daktari, umetuadhibu.
Mbona tupate double punishment?
Si utusamee.
Kwa hivyo mnaona hii ni jela.
Unataka kutuadhibu mara ngapi?
Hizi vitu mnafanya muachiliwe.
Umetuadhibu mara kadhaa
Mnataka muachiliwe.
Mara ngapi?
daktari.
Ufanye vitu kama hii alafu utaka uende tu uende ukae huko nje ukicheka.
Lakini si umetuadhibu, si umetuadhibu
Uendelee kufanya.
Nikufe basi sasa, si
mara kama tatu.
Hatutarudia.
Na si
nikufe ndo mniache.
Si tumekusamee.
ukufe, hata wewe kufa tu juu umeua watoto wengi sana.
Nikufe ndo
Samee Moureen, kuwa na moyo wa utu, kuwa na moyo wa utu.
Usiniite, usijaribu kuniita wewe. Mimi usijaribu kuniita mpaka siku ile utatoka kwa hii dini ndio utaniongelesha.
Mali yako ndio hiyo, si tumekurudishia.
Daktari niachilie.
Sioni.
Ha? Uko sawa?
Sioni. Sasa daktari samea. Daktari samea sioni. Daktari samea. Daktari samea. Sioni. Daktari samea.
Mimi nataka nimalize na nyinyi nikiwaambia hivi.
Daktari samea.
Hii mambo yenyu yote ambayo mmekuwa mnafanya, kila kitu, maovu yenyu yote nimewaambia inafika mwisho.
Daktari samea.
Na nimeona nikiendelea kubembelezana na nyinyi, mimi silazimishi mtu kubadilika ama kuokovu.
Wacha nione tu.
Na mimi nawapea muda. Muende mkae chini mjifikirie.
Samea daktari.
Wakati mtaona mko sawa, sababu hata huyu mtu ananipigia kelele na niko naongea, nataka nizime kabisa. Mimi nataka niachilie waende, waende wajifikirie wenyewe.
Mm. Mm.
Ile siku wataamua kubadilika, wanitafute.
Mm. Mm.
Na hiyo siku ndio siku ambayo nitawatengeneza na niwakabidhi kwa sheria. Chukuaneni muende. Chukuaneni muende. Sababu hao watu naona ni watu ya kusumbua, na mimi nataka niwapee hiyo kiboko.
Mm. Mm.
Enda iwasumbue kabisa. Na siwaachili.
Nataka baada ya hiyo ni wakabidhi kwa serikali. Sasa nataka waende naye wasikie vile watu wamekuwa wanasikia, vile watoto ya watu wamekuwa wanalia. Na upande wa
Hawa watafika daktari, hawa watafika kweli hawa.
acha waende vile wataenda, mimi sitaki kujua hiyo. Moureen, mimi nadhani mambo yako mahali imefikia, vitu yako mimi ndio hiyo nimekupea.
Aki daktari. Mimi sasa.
Na vile mimi nilikuambia mimi nitasimama na wewe mpaka mwisho. Na umeona kila kitu na umeona vile walimwengu wako. Unajua binadamu ni watu wengine tofauti sana. Upande wa huyu mtoto, huyo mimi nitashughulikia yeye, na sababu mwenyewe amekubali na amekiri kwa nafsi yake kwamba hii kanisa amejitoa. Nataka utamsaidia tu, utakuwa na yeye karibu.
Nitamsaidia.
Sababu kuna vitu ambaye nilitaka nimtakaze pia, nimtakaze ili kuweza kumwekea kinga na nikomboe nafsi yake.
Lakini mimi pia daktari, na nilikuwa nataka tu yani nirudishe shukrani. Aki umenisaidia. Hata sijui mimi kama singewai ona shows vitu Binai anafanya, hata sijui kama hata ningeweza hata kupata hata hizi vitu zangu. Yaani mi nakushukuru kabisa, yaani umenisaidia kabisa, kwa sababu hata hizi vitu zangu ni kama zingepotea kabisa. Na unaona sasa venye mimi niko mbali, siko karibu, ule mtu mwenye naweza fikiria naweza nifuatilia ni dada yangu, ashaingia kwa hizo vitu.
Hizi vitu sababu unajua imerudi kwa mikononi mwako, inafaa ukae nayo salama, ukae nayo makini sana kabisa.
Mi nimeshukuru sana.
Hata kama ni kutembea nayo, utembee nayo. Na kuna wengine naona huwa unaenda unaweka kwa banki wanakuwekea, kama unaweza enda ukaweka huko wakuwekea, sababu unajua naye kutembea na vitu kama hii ni risk.
Ni risk sana.
Uende tu uweke huko na uchunge vitu zako. Na huyo mtoto pia uchunge yeye, vile nilikuambia mambo na shule, upeleke yeye shule. Na pia watu mimi nimewapea hii adabu,
Wabaki nayo hivyo milele daktari.
nataka wakae nayo kwa muda fulani, mimi mwenyewe najua sababu nataka hawa watu kabla Moureen hujarudi, nilikuwa nataka uende na huyo mtoto umsimamie koti ili atoe ushahidi.
Mtoto mgani sasa huyu?
Huyo mtoto ya huyu dada yako.
Oh, mtoto wa sistangu.
Na pia wazazi wengine pia utafutane nao muende kotini, hao watu wahukumiwe.
Nitawasaidia.
Nataka usimame nao.
Hata kama muda wangu bado ni mchache huku, nitajaribu kuona chenye nitafanya.
Nataka usimame nao muende kotini. Hao watu sitaki, nataka pia serikali pia naye idili nao kivyao, sababu mimi
Tuko na evidence, video ziko, kila kitu yenye ilifanyika, so nyinyi msiogope.
na pia watoto pia wamekubali kutoa ushahidi mambo yote ambayo wamekuwa wanafanyiwa. Huyu mimi mwenyewe niko nashughulikia huyu ambaye aka hapa chini. Nitaweza kutengeneza yeye, na huyo wako nadhani sahi pia ako sawa, si ndio?
Msai ako sawa. Si vile tu nilikuja vile nilikuambia kutoka hiyo siku ako sawa na sijapata ripoti ingine ya kunishtua.
Hao watu walikuwa wanaanza vita na wewe kama unge
Hata waliniambia wenyewe ati watamuua.
vita ile walikuwa wameanza na wewe kama singekuwa mimi sahii hao watu wameona wewe mwenyewe. Kila kitu ambayo wanajaribu imekuwa inagonga mwamba. Hii vitu ya huyu mtoto ambaye walitoa, mimi mwenyewe nitaenda nayo, niende kufunga, kutakaza, na mimi nimewapea muda, wache wenyewe waende wajifikirie, na bado kesi yao iko, kesi yao ya serikali pia iko.
Sawa sawa daktari. Nani Moureen, sasa sielewi ulikuwa unasema kwamba unataka kuuza nyumba. Bado uko na hiyo mpango ya kuuza nyumba yako ama utakaa nayo?
Hapana, siwezi kaa nayo, bado niko na mpango wa kuuza. Hata kama tuliitakasa ndio daktari alinitengenezea hiyo nyumba, lakini bado sioni kama anaweza kaa kwa hiyo nyumba. Nitaiuza tu na ninunue nyumba ingine. Tena nataka tu, sitaki nikikaa na hiyo nyumba itakuwa inanikumbusha mambo ya vitu Sam amenifanyia. Mimi nilikuwa naonelea acha tu niuze. Naweza nunua nyumba ingine tena wakati mwingine.
So guys, kwa wale wako pale, ile nyumba ni kali sana na daktari alitakaza. Najua tu Moureen ni kuogopa pia juu mambo yenye aliona pale, lakini ni nyumba yenye imeshasafishwa sana, haina shida yoyote, na ukiwa unahitaji hiyo nyumba unaweza nifikia. Namba yangu mimi huwa naiweka hapo, nipigie simu Ni kuunganisha na Moureen. Muongee, mkishaongea na nitakupa pia daktari atakuelekeza mpaka pale aweze kuitakasa pia wewe mwenyewe ukiona. Najua saizi hakuna kitu yenye inaweza fanyika kwa hiyo nyumba, lakini ile Moureen ameogopa.
Hiyo nyumba saa hii iko sawa, hiyo nyumba iko sawa, na hata upande wa hiyo hoteli ambayo hao watu wamejenga, mimi nitakuelekeza mahali iko, na uzuri document ziko, wewe ndio uko nayo. Kama utafikiria pia hiyo kuendeleza ikuwe inafanya, ama kama utataka pia uuze, ni wewe enda ukae chini, kwa sababu sasa unajua umekuwa na mambo mengi sana. Enda akili sasa itulie, ndio uanze kupanga mambo yako kila kitu, vile utafanya kila kitu mambo yako sasa uende upange ukae chini. Saa hii najua moyo imerudi sasa.
Saa hii hata anaweza smile kidogo daktari. Unajua venye hizi title deeds zilikuwa zinanisumbua sana. Unajua unafanya kazi alafu ile kitu umefanyia kazi muda mrefu, na venye kazi ya huko ng'ambo ni kazi ngumu, hata mtu hauna nafasi ya kupumzika. Alafu zinapotea tu. Ilikuwa imenikwaza sana.
Sawa.
Lakini umake sure pia dada yako juu naona hayuko tayari kurekebika. We make sure umejulisha watu wenye wako karibu na dada yako wote. Make sure umejulisha wazazi wako, make sure umejulisha mauncles wako, wajue dada yako ni mtu mgani. Si ulikuwa umesema ulikuwa umewaguzia guzia, wajue ni nani, kwa sababu mimi naona hayuko tayari kurekebika.
Wengine nilikuwa nimewaguzia, lakini sasa hayuko tayari. Naona hata mimi hayuko tayari, lakini already nilikuwa nimewaguzia guzia.
Ni sawa, mambo itakuwa sawa. Mi nashukuru sana kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante.
Yeah. Okay, director.